Matokeo ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambapo chama tawala cha UDA kilipoteza kwa chama cha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua cha DCP. Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku amesema kuwa ukanda wa Mlima Kenya Mashariki tayari umefanya uamuzi wake wa kisiasa na utaendelea kusalia ndani ya serikali. Ruku aliyezungumza wakati wa ibada ya mazishi katika eneo bunge la Chuka Igambang'ombe akisema viongozi wa Mlima Kenya Mashariki hawasumbuliwi na matokeo ya uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou, akiongeza kuwa viongozi na wakazi wa Mlima Kenya ama wa Mlima Kenya Magharibi wako huru kufanya maamuzi yao kwenye ama wenyewe ya kisiasa.
Tumesema enough is enough. Sisi tutaamua mwenendo wetu kama Mount Kenya East, na tumeshaamua ati ya kwamba tutakaa ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki. Hiyo tumeamua, na vile vile tunasema namna hii, hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou, we don't care about the results. Hiyo kura inapigwa leo Ol Kalou ni ya wao watu ya Mount Kenya West, wapige vile wanataka kupiga. The result of Ol Kalou will not interfere with our decision kama Mount Kenya East kusupport William Ruto 2027, kuhakikishia kwamba kura zetu zote kutoka Ntonyiri kufika Sagana kwenda Isiolo kwenda Masinga yote itakuwa kwa kikapu moja ya Mheshimiwa William Ruto na Profesa Kithure Kindiki kama Mount Kenya